Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezea na vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na vinaangaliwa katika means ambayo ni tofauti sana. Hii ni issue ambayo imeweza kutrendi sana kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii na ikiweza wahusu hawa maselebrity wawili ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course wako katika uhusiano wa kimapenzi na tumekuwa tukiwaona ukaribu wao unazidi kukua siku hadi siku, japokuwa kumekuwa kuna changamoto nyingi ambazo zimeweza kutokea hivi karibuni na zimeweza ku rise up attention ambayo ni ya kitofauti sana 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 katika uhusiano wa kimapenzi. Ni maartist ambao wanafanya vizuri sana kwenye engo ya music, tumeweza kuona wanatoa naweza nikasema muziki ambao ni grade A kweli kweli, na wamekuwa wakifanya muziki wao unazidi kukua kwa kasi na kuendelea kuwaburudisha watu katika level ya hali ya juu. So namna ambavyo wanakuwa wanafanya inakuwa inaendelea kufanya pia wanazidi kupata fan base mpya kila siku na kwenda ku rise up baa ya maokoto pia kuendelea kuzidi kwa asilimia kubwa sana. So kuna issue ambayo imekuja kutokea hapa katikati na imezua gumzo kweli kweli na kuweza kuwashangaza kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka kwamba siku ya Oktoba 2 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz na ni siku ambayo ina historia kubwa sana kwake kwa sababu ndipo ambapo aliweza kuja duniani na alikuwa anatimiza miaka 15, miaka 35 na miaka 15 katika game ya music ambayo hii bwana imekuwa ni miaka ya baraka sana kwake. So akiwa anatimiza miaka 35 ya kuzaliwa kabisa, lakini akiwa anapambana tena kuweza kusherehekea, akajumuisha kusherehekea na miaka 15 ya game yake ya music kuanzia miaka 2009 alipoanza mpaka hivi sasa, ndipo ambapo ameweza kuonesha namna gani ambavyo jani yake bwana imekuwa ni jani ambayo ni ngumu sana mpaka kuweza kufikia mafanikio yake, lakini bado ameendelea kupambania muziki uendelee kuwa ndo sehemu yake ambayo imekuwa ni uti wa mgongo wa mafanikio yake makubwa ambayo ameweza kuyapata. So kuna mambo mengi aliweza ku rise up kwa sababu tuweza kuona watu wengi sana wakiweza kumuishi Diamond Platnumz katika namna tofauti tofauti kwa kuweza kusherehekea uwepo wake, lakini pia kuweza kusherehekea katika kuendelea kumuimpress, endelee kupambana, lakini pia kuendelea kuhakikisha kwamba anatoa misaada kwa watu na kwenda kuwapa opportunity nyingi watu waendelee kufanikiwa naye kwa ukubwa zaidi. Lakini mpenzi wake Zuchu aliweza kuonekana kwamba ujumbe aliweza kuuposti katika page yake ya Instagram uliweza kuwahuzunisha watu au kuweza kuwafurahisha kwa namna moja nyingine, kwa sababu aliweza kudai kwamba Diamond Platnumz anamshukuru sana kwa kuweza kumpatia chance ya kuwa yeye ndo mentor wake, kuweza kumuinua, lakini pia Mungu aendelee kumbariki awe na aendelee kukua zaidi ili aendelee kunyanyua wengine. Akaweza kuishia hapo. So comment za chini zikaanza kuonekana kama vile watu wana comment kwamba caption kwanza haijaweza kukamilika, ni kwa nini ameweza kuweka vile, labda kuna ugomvi ambao unaendelea katikati yao chini, kwa sababu watu walitegemea kwa kuwa ni mpenzi wake na tumekuwa tukiona wanarura pamoja, basi caption yake huenda ingekuwa imejaa mahaba mazito sana, lakini haikuwa hivyo. So watu wakaanza kumwattack sana Zuchu kwa hichi alichoweza kukifanya, kwa sababu aliamini kwamba kama vile labda anamvimbia fulani Diamond Platnumz kwa namna moja nyingine. So hili swala ambalo likachukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So vitendo kama vile of course viliweza kuonekana kama vile watu hawajaweza kuvipenda. So kwa Zuchu kuweza kusafisha ile kitu bwana, kuna kitu ambacho ameweza kukifanya ambacho hichi of course kimeweza kuzua attention kubwa sana baada ya kuweza kuonekana bwana wako katika mazingira ambayo ni tatanishi kweli kweli, wakiwa wanakula bata ambalo ni zito lenye mahaba ambayo ni ya hatari kweli kweli, kwa sababu watu wengi bwana wamekuwa sometimes wakihitaji pia kuweza kuona penzi lao likiweza kuteteleka na kuweza kuvunjika kwa namna moja nyingine, lakini bado wameendelea kuonekana wako pamoja. Na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiona wanahitaji kuweza kuona mtetereko, naweza nikasema kwenye penzi, basi ni Zari the Boss Lady ambaye huyu alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz kipindi cha nyuma sana, miaka 2015, na aliweza kufanikiwa pia kwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz zawadi ya watoto wawili ambao sio wengine bali ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Lakini amekuwa ni mtu ambaye hapendi kuweza kumwona Zuchu akiendelea ku excel katika penzi na Diamond Platnumz. That's why kuna vizuizi vingi ambavyo amekuwa akivitengeneza sometimes kutaka ku rise up ugomvi, haswa pale ambapo Diamond Platnumz anakuwa ametua kipande cha South Africa kwenda kuangalia watoto wake na vitu kama hizo. Mara nyingi tumekuwa tukiona bwana amekuwepo mara nyingi Zari the Boss Lady anafunguka kwamba anafurahishwa sana na uwepo wa baby daddy wake, akimaanisha kwamba Baby daddy wake ni Diamond Platnumz. So maneno kama haya ya kimahaba lazima yanamshtua sana Zuchu kwa namna moja nyingine, na kumfanya pia aendelee kufeel kwamba huenda kuna kupasha makabichi wanaofanya kati ya hawa watu wawili kwenye mida ambayo yeye anakuwa hayupo, ambapo hawaoni kwa namna moja nyingine. So ni issue ambayo huwaga mara nyingi inampa pressure kweli kweli na kumfanya pia aendelee kufeel katika namna ambayo inakuwa ni bad sana sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So ni issue ambayo inachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kuiangalia katika namna ambayo imekuwa ni tofauti sana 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 sana. So kumekuwa na mkanganyiko kweli kweli baada ya Diamond Platnumz na Zuchu bwana kuweza kuamua kutaka kuwafunga midomo hawa watu ambao wamekuwa ni mahaters kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wameweza kudai kwamba ndoa yao ipo njiani kutakiwa kufungwa na itakuwa ni moja kati ya ndoa kubwa sana. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana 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 sana. So kama ni msanii mkubwa, obvious shughuli yake itakuwa so ndogo, kwa sababu inahitaji mazingira ya maandalizi ambayo ni makubwa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoa ambayo imekuwa ni kubwa na itakuwa ni ndoa fulani ambayo ni ya kitofauti sana, ambayo hii itakwenda kuwashangaza idadi kubwa ya watu. Lakini nje ya hapo pia ameweza kumwahidi Zuchu kwamba atakwenda kumtimizia ndoto zake zile ambazo amekuwa akizihitaji, kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz kama ndo nguzo yake ambayo amekuwa akisubiria kwa hamu iweze kutimia katika maisha yake, na amemwahidi kwamba itakwenda kutimia very recent au very soon. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.